Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wasionifahamu naitwa Frank Elias Msola. Ninaabudu mahali hapa na ni muumini halali wa eneo hili. Amina. Sasa hizi nina nguvu ya kusema hivyo kwa sababu hapo nyuma nilikuwa sina. Kabla sijabatizwa nilikuwa sina. Ila waliponibatiza nina haki zote za msingi. Amina. Sasa nilikuwa nimekaa pale, mke wangu kana nisukuma sana nishuhudie hichi kitu. Sijaishuhudia mahali popote. Nilishuhudia hapa kidogo sana, nafikiri niliposoma neno kwa mara ya kwanza. Ni kweli kwa kijana na kumpokea Yesu ukiwa bado kijana mdogo, kuna changamoto nyingi sana. Nyingi sana. Changamoto moja kubwa ni ile ya mtu kuja kujificha kwamba kuonekana umeokoka. Yaani mtu anaona kumtaja Yesu mbele za vijana wenzie ni yani kama dhambi. Hicho kitu kwa vijana wengi kipo. Amina. Vijana wengi unakuta yani anajificha ficha, anakuja kanisani usiku au anakaa kwa mwenzie ndio anaingia kanisani. Sisi hatujifichi, kama umeokoka umeokoka, unampenda Yesu. Amina. Sasa nataka nishuhudie kitu kimoja kidogo. Mimi na mke wangu, isingelikuwa Mungu leo asingekuwepo. Sijui kama napata nguvu ya kuongea, lakini ilikuwa ni ngumu sana kumsimulia mtu nilikopita au tulikopita. Nashukuru Mungu tu, mama yangu mzazi ndio alikuwa mama yangu mzazi na mama yake, mama mkwe niseme, ndio alikuwa nguvu yangu nyuma. Yaani isingekuwa wao, maana ndio walikuwa watu wa kwanza kumjua Mungu. Kwa sisi tumemjua Mungu kupitia wazazi wetu. Kama ilivyo kwangu, ndivyo ilivyo the same kwa mke wangu. Mimi mama yangu, mimi sijahubiriwa na yeyote kwamba okoka, hamna. Mimi mama yangu alitoa sadaka yeye, alisema mtoto wangu wa kwanza ni wa kwako Mungu. Kwa mimi nilimjua Mungu automatically. Baada hapo nikaanza tu kufundishwa na mama, kufundishwa na mama kwenda kanisani mpaka kuokoka. Japo sikuwahi batizwa. Kwa walikuwa hawafahamu. Kwa ilikuwa the same kwa mke wangu. Tumeanza kukaa na mke wangu, if I'm not mistaken, 2018, 2019, 2020, 2021 mwezi wa 12 kama sikosei, tulipata bahati ya mke wangu akawa mjamzito, tukashangilia sana. Shida iliyokuja, nilimshirikisha, nilikuwa na babangu wa kiroho, alikuwa sio Mtanzania, ambaye alitulea naye alirushwa na Mungu tu kutulea kupitia mdogo wangu mdogo. Sasa nilipomshirikisha hakuwa na furaha, alisema tu hongereni, niliona basi. Tukaenda baada kama miezi 4 hivi nafikiri, mamangu akanishauri, kwa kupasa umhamishe mke wako kutoka kwako nije nikae naye. Nikamwambia sawa mama, kwa sababu mimi na muda mwingi nakuwa kazini, kwa mpaka nirudi anakuwa anakaa peke yake. Nikamwambia sawa, nikamhamisha nikampeleka kwa mama yangu. Wiki ambalo niko nyumbani sasa, najitahidi kufanya usafi usafi nyumbani, kama mnavyojua watoto wa kiume usafi na sisi mbalimbali, lakini nikaa najikaza. Katika kufanya fanya usafi nikapigiwa simu. Na yeye mwenyewe analia tu. Umeona, namuuliza Tuma kuna nini, analia tu. Tuma kuna nini, analia tu. Baadaye akanyang'anya simu mpangaji wa nyumbani pale kwamba bwana, mke wako analalamika sana maumivu na tumemfanya kumkokota tu kumweka hapa. Inawezekana uje. Nyumbani palikuwa hapana mtu. Baba amesafiri, mama alikuwa kazini. Nikakimbia nyumbani, nilikuwa nafua, nitoka na bukta. Nikakimbia kwenda nyumbani, nafika nyumbani namkuta mke wangu amekaa nje, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Tukamchukua chapu kumkimbiza Wata. Tumefika Wata tukawa tunazungushwa kutibiwa. Tunazungushwa kutibiwa. Yaani tunazungushwa, yani hamna sababu ya msingi, ila amelala tu analalamika, tukisema jamani tunaendelea nini sasa, subiri, subiri, daktari hayupo, sijui nini. Baadaye nikashauriana na mama kwamba bwana njoo tumtoe hapa, tuendelee hapa kwa sababu ni hospitali private, tumpeleke hospitali ya serikali. Tukatoka hapo tukakimbia naye mkoani. Bado mkoani akaa yale yale. Tukatoka mkoani nikampeleka Meta. Tulipompeleka Meta, Na huko kote tunakotoka kila wakipima hamna wanachoona. Yaani wakipima wanasema mbona hana shida yoyote tu, ya analalamika maumivu ya tumbo. Basi tukafika Meta. Tulipofika Meta wakampokea. Nashukuru Mungu pale kuna, unajua kuna baadhi ya institute kuna watumishi wa Mungu. Kwa aliyempokea mpiga x-ray nafikiri alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alichoniambia niambia tu umetoka hospitali ngapi? Nikamwelekeza nimetoka hospitali saa hizi ni ya 3. Wamesema hamna shida, nikasema ndio. Wakasema sawa. Kwa hiyo akamchukua, akamwambia ngoja nitampima mwenyewe. Anywe tu maji ya kutosha. Akapewa maji, nikanunua maji lita ile kubwa ya Kilimanjaro akanywa. Baadaye kuja kumpima akasema mke wako alikuwa na tatizo la ectopic kwa wanaofahamu, lakini yani mimba ilitunga nje ya kizazi. Ila sasa shida ikawa imepasuka. Kwa toka na zurura naye huko nako zurura naye, hiyo shida alikuwa nayo na analalamika tu. Nilipofika naye pale wakaniambia tu kuna walakini wa tunaweza tukaokoa kama itawezekana. Kwa nini? Kwa sababu mimba iliyopasuka haikuwa moja. Yaani mke wangu alikuwa na watoto 4. Basi nikasema tu basi itakalowezekana. Kwa hiyo nikapewa pale faili, nikasaini, sasa tutamfanyia kumsafisha kama tutaweza, au wengine wakipona itawezekana. Ikishindikana basi nikasema sawa. Wakasema sawa, nikakaa nje. Nimekaa nje pale pene kama mnapofahamu parking pale. Nimekaa tena kama dakika 5 hazijaisha akatoka tena. Akasema sasa tulikuwa tumekwambia unaweza ukachagua moja, sasa hizi inawezekana ukakosa vyote. Kwa kama ikimpendeza Mungu atapona. Ikisipompendeza Mungu basi itakuwa ndio mwisho wa wewe na mkeo. Nilitoka pale nikakaa getini pale nje kabisa pale stand pana taxi hivi nikakaa, maana hata kusaini nilishindwa. Alinisaidia baba mkwe. Nikatoka hapo nikaanza kutembea kwa miguu kwa mnaopafahamu Meta. Nilitembea kwa mguu mpaka nikafika Ilomba. Sielewi nimefikeje fikeje, nimetembeaje sielewi. Nilipofika pale nikabaki nimesimama sasa na nafanya nini, nasema nini, maana nguvu za kumpigia baba wa kiroho nilikuwa sina. Basi baadaye wakati nimesimama Ilomba, mimi mamangu alikuwa anasali kanisa ile karibu na TANESCO pale, kwa mnaopafahamu. Sasa ukisimama Ilomba ule msalaba unaonekana juu sana. Baadaye nilipogeuka kuona msalaba nikakumbuka mama alinifundisha kumkimbilia Yesu. Basi nikatoka tu pale na ndala zangu mkononi, niko na bukta mkumbuki. Moja moja mpaka kanisani. Ilikuwa ni mida saa 11 kasoro nafikiri jioni. Nilipofika pale, kwa sababu wananifahamu fahamu kupitia mama. Mama alishaikuwa wale madikoni kama mnamfahamu. Alishaikuwa dikoni, kwa hiyo akanifahamu. Alipofika pale mwinjilisti akanipokea, karibu bwana, nikamwambia asante. Akasema una shida gani? Nikashindwa kujieleza maana nilikuwa nalia. Nikashindwa kujieleza chochote. Nikamwambia ninachotaka tu, nataka tu niombe. Na mimi mkumbuke kuomba nilikuwa sijui. Yaani hata kusema tu Mungu nilinde usiku nilikuwa siwezi. Ila mke wangu alikuwa anakumbuka kuomba, ambaye alikuwa anaweza kuomba kabla yangu mimi. Yaani mke wangu alimjua Yesu na kumpokea kabla yangu niseme. Ila sasa aliyekuwa amempokea Yesu na kujua kuomba ndo anayeumwa. Alafu mimi wake kuomba sijui. Kwa nilipotoka hapo nimeshika ndala zangu mkononi nikaanza kusogea madhabahuni, natembea nasogea madhabahuni. Watu walikuwa wanafanya ibada jioni, walikuwa wanamalizia nafikiri evening glory. Nikasogea mpaka madhabahuni, nikasogea madhabahuni. Nilichokumbuka kusema, nikasema wewe Yesu ambaye unasema unamfahamu mama yangu, leo nataka nikakuone. Ndicho nilichokumbuka nilichosema hivyo, na nikapiga magoti pale mbele, pana wameweka madhabahu fulani ina sponge wameweka chini. Kwa hiyo nikapiga magoti pale. Nilipoanza kuomba, sijui hata niliomba nini, ila nimekuja kusema amina. Ni saa 12 asubuhi watu wanaingia morning glory. Waliponionyesha video kwamba ulikuwa unaomba, nikakataa, nikasema sio mimi. Huyu sio mimi nilikuwa naomba. Kwa hiyo niliomba sana niseme. Niliomba sana japo nilikuwa sijui kuomba nilikuwa naomba nini. Nikaomba sana. Baadaye nakuja kusema amina, yule mtumishi mwinjilisti akaniuliza ulikuwa umekumbwa na nini? Nikamwambia kuelezea siwezi. Baadaye kwa sababu watu walikuwa wanaingia morning glory nikaanza kutoka. Nilizima simu. Kwa wakati natoka nikawasha simu kwamba nianze kuwasiliana na ndugu zangu, maana imeshapita usiku mzima, maana mimi niliacha mke wangu anafanyia operation.
Kwa hiyo nimetoka nafika nje, nimewasha tu simu ya kwanza ya mamangu. Uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Kanisani, kanisa gani? Nikamwambia Ilomba huku juu karibu na TANESCO. Akasema ah, sawa. Akakata simu, akataka kunianza. Sasa nikana najaribu kufikiria sasa limetokea nini? Nini kinaendelea? Muda si mrefu mama yangu akanipigia, akasema mke wako ametoka ni mzima na amepona. Nilipotoka hapo nikarudi nyumbani, nyumbani ya RRM pale, nikasogea mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakaa. Sentensi ya kwanza niliyoiongea nikasema, kuanzia leo Mungu aliyemponya mke wangu ndiye nitakayekutumikia. Amina. Kwa tokea hapo, na wakati naomba ni maana nilikuwa sijalala usiku mzima. Nimekaa kwenye kiti cha mama pale nikasinzia. Nikasinzia kabisa nikalala. Nilipolala nikaota nimepiga magoti, mtu lakini ananiambia nyuma, uliyekuwa umeniita nimekuja na nimekujibu. Nikauliza wewe ni nani? Akasema fikiria ni nani. Sikuwa kunijibu chochote. Nikasema sawa basi. Sasa swali nililoulizwa usingizini ni kwamba umeomba nikuponyee mkeo, wewe utanifanyia nini? Ndio swali lilikuwa gumu, nikashindwa kujibu. Lakini nikasema tu naahidi nitabaki na mke mmoja, kwa sababu wewe ndio uliyenipa huyo mke, nitabaki naye huyo huyo mpaka nakufa. Ndio maana tokea siku hiyo, yani nina mke mmoja tu, yani mpaka na yani mimi na yeye mpaka Yesu anakuja. Amina. Kwa nilikuwa najaribu sasa, nimekaa pale nikaa nataka nisitoke, kana nisukuma, kashuhudie kashuhudie. Sijawahi sema popote pale. Nikamwambia bwana muda bado, sasa kashuhudie. Nikamwambia basi sawa. Kwa Mungu ambaye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alimponya mke wangu. Na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiye aliyenivuta mimi. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo sio matatizo. Mungu anataka kushike. Kwa anakuvuta kwake. Kwa hiyo kuna milango mingine usikemee, rudi tu kwa Mungu. Negotiate naye. Unza tu urafiki na yeye, ni kila kitu kimejibiwa. Sio kila mlango anakaa shetani, hapana. Kuna mlango mwingine anakaa Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo omba unapoomba utakuta umefunguka, ila tu ukirudi kwake na kuweka uhusiano sawa na yeye inakuwa imejibiwa. Amen. Basi.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Jehova. Karibu mama, shika kwa ajili ya shuhuda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani alitaka kushuhudia amebaki pale? Anasema natamani hata nitumie dakika 3 tu. Aha. Situmie dakika nyingi, ziwe 3 tu. Karibu. Aha, amekuwa huyu lakini utafuata, si mbaya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Rachel Kasim Kipesile, nasali kanisa la Baptist Majengo. Amina. Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotutendea katika mwaka 2023 na mwaka 2024. Kwa kweli mwaka jana ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwetu binafsi katika familia yetu. Tumepitia magumu, ulikuwa ni mwaka wa kulia sana kwetu. Kuna muda hata kuimba nilikuwa nashindwa. Tulikuwa na kakaangu wa kwanza alikuwa ni mpiga kinanda kanisani. Alipata ajali akafariki. Kwa hiyo ile hali kwamba nikienda kanisani nishike maiki niimbe ilikuwa inaniumiza sana. Alikuwa akisimama upande huu anapiga kinanda, napenda nisimame hapa niwe namwangalia. Akiniambia nipande kii, ananionyesha ishara ya kichwa. Kwa kweli ilinipa muda mrefu sana kukaa vizuri kuendelea kuhudumu madhabahuni. Lakini namshukuru sana Mungu ambaye ameendelea kumpigania mamangu. Alikuwa ni mtu wa kulia sana, hawezi kwenda kanisani. Akienda kanisani dakika 2 ni nyingi sana kwake. Kuna siku aliingia kanisani, tuliimba wimbo ambao alikuwa anapenda kuanzisha marehemu. Alilia sana, akatoka nje akarudi. Ukafika muda wa sadaka, yeye alikuwa hawezi hata kupita mbele kutoa sadaka. Anaogopa, akiangalia sehemu ya vyombo ataona kama anamuona kijana wake. Kwa kweli siku ile hata kanisani watu walishangaa sana kumuona amepita mbele kutoa sadaka. Kitu cha pili ninachopenda kumshukuru Mungu, pia naomba msamaha mbele za Mungu, nilitumia uongo. Kuna siku nilikaa nikamwambia mama, Gabi amenitokea ndotoni, ananilaumu sana kwamba hivyo vitenge unavyovivaa mpaka leo hii, hicho kitambaa unafunga mpaka leo hii, mimi sikuoni. Ulisema akifunga mwaka utaacha kuvaa vitenge, utaanza kusali, utaendelea kuhudumu madhabahuni, lakini saizi ni mwaka na miezi 9 bado unavaa vitenge, unafunga vitambaa. Ananilaumu sana. Akaniuliza kweli? Nikamwambia ndio. Zilipita kama siku 5, nimesahau kama kuna mtu nimemdanganya huko. Akaniuliza hivi ni kweli alikutokea ndotoni? Nani alinitokea? Ulisema Gabi amekutokea ndotoni. Amekwambia? Nikamwambia ni kweli. Aliniuliza kwamba sikuoni hivyo vitenge, sikuoni hicho kitambaa kichwani, mpaka leo unaendelea kulia, mpaka leo unapandisha makaburini. Sisi wengine sio kwamba hatupendi kwenda makaburini, sio kwamba hatumpendi, hatukumpenda, hapana. Alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, lakini najizuia kwenda, kwamba najua ninavyoenda nazidi kuumia na yeye namtesa huko aliko. Ndio maana mimi hata kwenda makaburini sitaki. Nina miezi kama 6 hivi sijapandisha hata makaburini. Wao asubuhi watawahi, lakini mimi nasema Mungu nisaidie katika hili. Najua nilimpenda, najua ninampenda, lakini siwezi nikaenda makaburini nikalia, nikaanzisha tena mengine. Namshukuru Mungu juu ya hilo. Saizi ametoa kitambaa, ameacha kufunga vitenge, naamini mwakani atasimama madhabahuni, ataendelea kutumika. Amina.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Amen. Karibu, maana saa 6 ikifika tu hapa sisi sote tunamshukuru Mungu kwa pamoja, shangwe na ndelemo na nyimbo na machezo. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Mimi nimesimama mbele zenu, kwanza nishukuru kanisa, mchungaji pamoja na baraza lake kwa namna ambavyo huwa wanatuombea, Tunapitiwa na mambo mengi sana, lakini huwa hatuchukui hatua pia hata kushirikisha viongozi wetu wa kanisa. Mimi naamini wengi mnanifahamu kwa majina, naitwa Henry Mwangwale, nafanya kazi shule ya Isaiah Samaritan. Kwa muda wa miaka kama mitatu nimefanya kazi pale kama mhasibu wa shule, lakini kwa huu mwaka 2024 mkuu wangu wa kazi aliniomba kunibadilishia majukumu na kunipa jukumu la kuwa mkuu wa shule. Sambamba na kupata huo ukuu wa shule, kuna jambo ambalo nilipitia lilikuwa ni gumu sana. Kuanzia ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 18, pale shuleni kwetu kulitokea ajali ya moto. Nadhani kuna wengine mtakuwa mmepata ile habari. Na ule moto haikuwa ajali ya kwamba labda kumetokea shoti ya umeme au mtu alikuwa ananyosha, bahati mbaya nguo labda ikashika moto kusababisha moto. Ulikuwa ni moto uliosababishwa na mwanafunzi aliyekuwa amedhamiria kabisa kuchoma jengo la shule. Lengo lake kubwa apoteze mabweni ili watoto darasa la 7 wasikae shule. Ilitokea hivyo na mtoto yule alitengeneza ule mkakati wao, na ule mkakati ulikuwa ni mkubwa kwa sababu aliyefanya kitendo cha mara ya kwanza alifanikisha kuunguza jengo lililokuwa na vyumba 4. Akatokea tena mwingine alichoma tena kitanda, lengo pia kupoteza lile bweni. Bado tulichukulia ni shida ya umeme kwa sababu tulikuwa hatujagundua kwamba ni mwanafunzi. Alichoma watatu chumba kingine pale, mwenye shule ndiye akaona kwamba hapana, hii sio hali ya kawaida. Aliamua kuwachukua wale watoto na kuwapeleka jengo linalofuata ambapo tunatumia kwa wanafunzi wa sekondari. Kule kweli walitandikwa, walikula fimbo za kutosha, ndipo wakaanza kutajana mkakati waliokuwa nao.
Baada ya hapo tukapata kinara aliyechoma jengo la kwanza, tukapata mtu aliyechoma kwa mara ya pili, tukapata mtu aliyechoma kwa mara ya tatu, tulipata mtu aliyetaka kuchoma lakini ule moto haukushika vile vitu alivyokuwa ameviandaa kuwasha moto. Alichoma karatasi ikawaka ikaisha bila kushika kitu kingine. Baada ya hapo tuliita wazazi siku hiyo hiyo wa wale watoto, na wale watoto tukawakabidhi kwa afisa elimu na walihamishwa shule. Baada ya hapo sasa kukawa na utulivu kwamba angalau kukawa na hofu ya wale watoto kuweza kufanya kitu kibaya tena. Lakini bado likawa ni darasa ambalo lilikuwa ni gumu kufundishika kuliko madarasa mengine yote. Lakini hao watoto tumetumia nguvu ya kutosha mpaka mwisho wa siku wamefanya mtihani wa taifa, lakini yalivyotoka matokeo, Mungu akaonyesha ukuu wake, watoto wakafaulu kwa kiwango kikubwa kuliko miaka yote. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa hilo kwamba ameweza kutuwezesha. Na mwisho kabisa, kwa sababu nina mambo mengi ya kusema, lakini nimalizie tu kwa kusema natoa shukrani zingine pia kwa Mungu ambaye ameendelea kunilinda, kunipa afya, kuendelea kutunza watoto wangu. Nadhani pia mwaka juzi, mwaka jana, mwenzangu alinitoka, aliniachia mtoto ambaye alinyonya kwa muda wa kama nusu saa tu, lakini mpaka hivi sasa Mungu ameendelea kumfunika, ameshakuwa mkubwa, ameanza na kutembea. Kwa hiyo
Mungu akubariki na aendelee kukulinda na kupigania kwenye kazi yako. Pate ulinzi na msaada wa Mungu. Amen.